Wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamini upo salama na neema ya Yesu inaendelea kuwa na wewe popote ulipo, katika mazingira yoyote, katika ugumu wowote, katika hali zozote na shida zozote na mateso yoyote. Yesu lazima ahubiriwe hata mbele ya kifo. Hata mbele ya kifo Yesu lazima ahubiriwe, kwa kulia ama kutokulia, kwa kutoa machozi ama kutokutoa machozi, kwa furaha ama kwa huzuni, lazima Kristo ahubiriwe. Maandiko yako wazi, hatukupewa roho ya woga bali ya nguvu. Sasa mimi ni mmoja kati ya vijana ambao kwa asilimia zote natamani sana niweze kufikiria malengo ama kusudi la kuwepo duniani. Bwana asifiwe sana. Ni kweli huenda ikawa kana kwamba hii haieleweki sana hivi, lakini mimi naamini sana katika Mungu ninayemwabudu. Naamini sana katika Mungu ninayemwabudu. Sasa nataka niongee na vijana. Nataka niongee na vijana ama na mtu yeyote wa Mungu unanifuatilia muda huu. Maandiko yanasema kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Sasa unaposikia kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, ina maana ya kwamba usipomtafuta kwa wakati tulionao huu, kuna wakati ambao utamtafuta hautampata. Kuna wakati ambao utatamani kumtafuta lakini hautamuona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Utatamani kumwita lakini hataitika na hatasikia sauti yako. Sasa alimadamu una pumzi leo, alimadamu unaishi, alimadamu unaona na unatembea, liko tumaini. Liko tumaini la kuanza upya tena. Kuanguka sio mwisho, kuanzia mwanzo sio ujinga, kuacha ndio ujinga. Bwana asifiwe sana. Nataka niongee na mtu wa Mungu. Alimadamu unatembea, unaishi, unaona, unatembea, una pumzi ndani yako, una uwezo wa kuendelea mbele. Unajua unapokufa huo ndio mwisho wa kupiga hatua mbele. Yaani kifo ndicho kikomo cha maisha ya mwanadamu, ndicho kikomo cha hatua ya mwanadamu hapa tulipo sasa. Na huenda mnaona yote ambayo yako hapa chini. Kuna Biblia hiyo, kuna kibiblia hapa, kuna zingine ziko kule upande ule, kuna zingine ziko kitandani kule. Hapa kuna vitabu vya kuandikia na ni vingi sana. Kiufupi hapa ndiko ambako natia kila kitu ambacho kinahusiana na Mungu. Yaani ikiwa ni Biblia inakaa tu hapo. Vitabu vya kuandikia vya kutake note vinakaa tu hapo. Ikifika wakati wa kuomba maombi tu yoyote iwa yoyote na maombi na kadhalika na vingine vyote, na kuja kupiga goti hapa na maabudu mtakatifu wa Israeli, Mungu wa Waebrania. Biblia inasema kwamba tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Hii ina maana gani? Kuna uwezekano wa kuwepo duniani unajua leo tunaishi katika dunia ambayo tumejaza watu wenye viburi sana, wenye kiburi sana. Maandiko yako wazi yanasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho, wapate kupumzika mara baada ya taabu zao. Huenda hutanielewa ninayoongea, maana hapa hakuna somo hapa mimi sina somo yoyote.
Hapa siongelei somo, naongea kile ambacho kinatoka akilini mwangu, ndicho nikiongeacho. Kitabu cha Yeremia, Yeremia 15:10. Mimi nasoma yote yaliyopo, lolote tu. Ole wangu mama yangu, kwamba ulinizaa. Mimi nimekuwa mtu wa ubishi na ugomvi chini pote, sijapata kukopesha mtu wala kukopeshwa na mtu, lakini kila mtu ananiapiza. Nilitaka tafsiri ile ya kawaida, lakini Biblia bahati mbaya hapa kuna vitabu ambavyo si Biblia, kuna vingine tu vya kawaida, lakini Biblia zenyewe nimeziacha upande ule. Kiufupi ni kwamba ole wangu mama yangu, kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta, mtu wa kuteta na wa kushindana na dunia yote. Itafika mahala mimi nilio hapa, itafika mahala nitakuwa ninaongea chochote nikionacho, nitakiongea. Yaani yeyote nimuonaye anakwenda kinyume na Mungu, anataka kuja kuharibu utaratibu, nitamkemea mbele, yani wazi kabisa, yani wazi kabisa, hivi hivi, wazi kabisa, wazi kabisa kabisa, yani. Sababu Ukristo, ucha Mungu sio huo tulionao. Ucha Mungu sio maneno mengi sana nyie wana dini nyie. Ucha Mungu sio kwenda kanisani wana dini nyie, wana madhehebu nyie, na kuwa na chuki zisizo na maana yoyote. Yaani mnachukiana kisa mnaingia dini tofauti, mnaingia dhehebu tofauti. Wapumbavu kabisa. Ushetani ambao mmekalia, au nyinyi hamumjui Yesu. Tasema natukana watu, sio shida yangu hiyo, ni chochote hiyo. Ila acha udini, acha udhehebu huo. Yesu si wa dini fulani, Yesu ni wa wote. Na ndio maana kwa wazi maandiko yanasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hakupenda kakundi ka watu, hakupenda dhehebu lolote, hakupenda dini yoyote ya Waislamu ama ya Wakristo, hakuna. Hakuja kuleta dini bali uzima. Alikuja kukomboa ulimwengu, alikuja kukomboa watu wote, si wana dini, si wa dini fulani, si wa upande fulani, hapana. Alikuja kwa ajili ya yote. Maandiko yanasema kwamba alichukua dhambi zetu, si zetu tu, bali za ulimwengu wote. Yohana kwa wazi kwamba natazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu, dhambi ya ulimwengu, si dhambi za mtu, si dhambi za mtu mmoja, hapana, dhambi za ulimwengu, dhambi ya ulimwengu. Sasa mnaikalia udini usio na maana yoyote. Yaani ni Wakristo lakini amsemeshani nao kisa udini mlionao, ushetani kabisa. Yaani mko tayari kuuana kisa udini mlionao. Ushetani kabisa yani. Ushetani kabisa. Ushetani kabisa. Mkalia udini, udhehebu usio na maana yoyote. Huo udhehebu, mtu wa Mungu, udhehebu hautakupeleka mbinguni. Jua hili, jua hili, udhehebu hautakupeleka mbinguni. Hebu nifungue maandiko haya. Kitabu cha Yohane, Yohana wa kwanza 2, nianze kwenye 7, amri mpya. Wapenzi wangu, amri hii ninayowaandikieni si amri mpya, ni amri ile ile ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo. Amri hiyo ya zamani ni ule ujumbe mliousikia.
Hata hivyo, amri hii ninayowaandikieni ni amri mpya, na ukweli wake unaonekana ndani ya Kristo na ndani yenu pia. Maana giza linatoweka na mwanga wa kweli umekwisha anza kuangaza. Yeyote asemaye kwamba yumo katika mwanga, lakini anamchukia ndugu yake, mtu huyo bado yumo gizani, yumo gizani. Yaani yeyote asemaye kwamba yumo katika nuru, lakini bado ana chuki na mwenzake, huyo anatembea katika giza. Yaani huwezi, yaani Mkristo unamchukia Mkristo mwenzako kweli, alafu eti uko kiroho sana eti. Yaani unamjua Mungu sana eti. Hapana, watu wa Mungu, hapana. Yaani upendo, upendo, upendo. Tuache udhehebu. Yaani ambacho kinatuharibu ni udhehebu, ni udini. Leo Mkristo hawezi kuongea na Muislamu. Leo mtu wa dhehebu fulani hawezi kuongea na mtu wa dhehebu lingine. Upumbavu tumekalia. Yeyote ampendaye ndugu yake yuko katika mwanga. Tumeachiwa amri ya kupendana, kwamba mpendane ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda mimi. Yesu anaongea maneno hayo. Yeyote ampendaye ndugu yake yuko katika mwanga, na hamna chochote ndani yake kiwezacho kumkwaza mtu mwingine. Lakini anayemchukia ndugu yake yumo gizani. Unayenichukia mimi na huku unajiita kwamba ni Kristo, umo gizani, umo gizani, unatembea katika giza nene. Yumo gizani, anatembea gizani na hajui anakokwenda, maana giza limempofusha. Ni Mkristo lakini giza limekupofusha kwa sababu ya chuki ulionayo kwa wengine. Haupendi kusema na wengine, haupendi kuongea na wengine, haupendi kusaidia wengine kwa sababu ya chuki ulionayo, kwa sababu ya udhehebu ya udini, haupendi kuongea na mtu mwingine. Pumbavu wewe, ni mjinga na ni muuaji kabisa. Pumbavu kabisa. Afu ujiseme mimi ni mpenda Yesu na mimi namjua Yesu. Wewe ni shetani, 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 mbwa mwitu, fisi kabisa. Alafu tunampenda Yesu wewe, alafu tunamtumikia Mungu. Pumbavu kabisa. Nawaandikieni ninyi watoto, kwa kuwa dhambi zenu zimeondolewa kwa jina la Kristo. Hebu niangalie hapa. Nadhani mambo mfano haya, sipendi kuongea sana, nataka tu tukumbushane mambo mfano haya, maana tunaikalia udini usio na maana yoyote, tunaikalia udhehebu usio na maana yoyote. Mpendwa, unajua udini, udhehebu hautupeleki mbinguni. Mbinguni tunakwenda kwa njia ya Yesu. Yesu ndiye njia iendayo uzimani, nao walionayo ni wachache, kwa sababu giza imewapofusha macho, udini, udhehebu umewapofusha macho. Naam, hawajui waendako, maana giza limewapofusha macho. Mtu wa Mungu, amka katika usingizi uliolala wewe, mtu wa Mungu, unakataa ujinga wa ajabu ajabu. Unampenda Yesu, unampenda Yesu sana, unampenda Mungu sana, lakini chuki imekukalia. Shetani, unajua shetani sio ile hewa ambayo tunaikemea usiku kwa jina la Yesu unakemea shetani. Shetani ni matendo mabaya. Shetani ni kila baya. Huyo ndio shetani. Nyinyi mnakaa mnakemea shetani ambaye haya. Kemea kwanza dhambi ulizonazo hizo, huo ndio ubaya huo. Hiyo ndio dhambi, ndio chanzo ya kumchukia mwingine. Kemea dhambi kwanza, alafu nenda ukapambana shetani hewa. Mnakaa udini, mnakaa udhehebu usio na maana yoyote. Acha. Neema iwe nawe mtu wa Mungu. Sauti ya mtu aliye na uchungu mwingi sana sana, yaani ghadhabu inazidi kuendelea sana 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 kabisa. Anasema tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Yesu mhukumu wake karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake, sawasawa na kile ulichokitenda. Hii ndio maana ya neno Mara na tha. Amen.